Bali ndugu watazamaji, tunashukuru wale wote mnaozidi kuiamini Lee African Herbs, iwajali na pia ikujali afya yako, kwa sababu afya yako ndiyo mtaji wako, mtaji wako wa kwanza pia ni afya yako. Nadhani kabla hatujaendelea na somo letu linalohusiana na dawa hii unayoiona pichani, inajulikana kwa jina la mpapatiko. Hii dawa ya mpapatiko ni dawa moja nzuri sana. Nadhani kabla hatujaendelea na maelezo ya dawa hii, niwaombe pia mpate kushare video hii pindi mtakapoipata, muweze kusubscribe pia na kwa wenzenu, ili muweze kusubscribe pia ili muwe mnapata somo hili mara kwa mara popote nitakapolitoa, na pia ubonyeze kalama ka kengele, hapo utakuwa umemaliza kufanya jambo hilo. Nadhani kazi mojawapo ya dawa hii ya mpapatiko ina uwezo wa kutengeneza mvuto wa mapenzi. Kama wewe kwenye mahusiano yako kuna shida ya watu kutokupendana au kuto kuaminiana, basi chukua dawa hii ya mpapatiko, chukua na chumvi ya mawe, tumia kukoga kwa manuizi kwa muda wa siku 7. Utaona mpenzi wako anavokupapatikia, anavyokuamini, anavyokupenda na kadhalika. Lakini pia kazi nyingine pia ya dawa hii ya mpapatiko ina uwezo wa kuleta mvuto katika biashara. Kama wewe unafanya biashara ya duka, basi tafuta dawa hii ya mpapatiko, tafuta dawa na dawa ya mwinula, tafuta pia na mafuta ya olive oil, tumia kudekia kwenye eneo lako la biashara, na tumia kunuia kwamba wewe mpapatiko, nahitaji biashara yangu ipapatikiwe na watu, ipendwe na watu, ifurahiwe na kila mtu. Nakwambia utaona watu hawakauki kwenye eneo lako la biashara. Lakini pia dawa hii ya mpapatiko pia italeta mvuto wa uongozi mzuri katika jamii. Kama wewe unaona unahitaji kuwa kiongozi mzuri, basi muda wako wa kampeni tumia kukoga dawa hii ya mpapatiko kwa manuizi ya watu wakupapatikie wewe tu, wakuchague wewe tu. Lakini nakusihi ndugu yangu, unavyotaka kupapatikiwa, basi kweli uwe una nia njema kwa jamii, kwa sababu kiongozi ni kioo kwa jamii. Sasa kama utahitaji kupapatikiwa, basi ufanye yaliyokuwa mazuri kwenye jamii hiyo utakayochaguliwa. Lakini pia kazi nyingine pia dawa hii ya mpapatiko inaleta mvuto wa bahati, bahati ya kupata pesa, bahati ya kupendwa, bahati ya kupata mishe nzuri za kukuingizia pesa. Tumia kukoga wakati wa mbalamwezi, nyakati za usiku. Lakini pia kazi hii nyingine pia ya dawa hii ya mpapatiko ni kurejesha mahusiano yaliyovunjika. Kama wewe una mwenza wako, mahusiano yenu yamevunjika, basi tumia kuichoma dawa hii kila siku saa 7 mchana kwenye kitezo. Na unapochoma basi tafuta dawa hii ya mpapatiko, tafuta dawa inaitwa mnamata, tafuta dawa pia inaitwa mlipu. Mlipue huyo mtu ambaye unaona mahusiano yako yamevunjika. Taja jina lake, taja jina la baba yake, taja jina la mama yake, mlipue kwa muda wa siku 7. Siku ya 8 mpigie simu, na unavomlipua taja kwamba wewe ni mpapatiko, nahitaji mtu fulani bini fulani anipapatikie. Na pia sema wewe ni mnamata, nahitaji mtu fulani bini fulani anigande mimi tu, asiwaone watu wengine. We pia unavochanganya na huo mlipo sema kwamba wewe ni mlipo, wewe ni mlipu, nahitaji unilipulie moyo wa mtu fulani, anipende, anisikilize, anitimizie kila ninachokihitaji. Lakini pia dawa hii pia na uwezo pia kuondoa mikosi kwenye mwili wako. Kama na mikosi mikosi na kuandama, basi tumia dawa hii ya mpapatiko na dawa inaitwa ufunguo. Tumia kufungua riziki zako, kufungua bahati zako, kufungua kila kitu kwenye maisha yako. Nadhani mimi ninayezungumza sasa nafahamika kwa jina la Dr. Fungilwa. Niko mkoa wa Njombe, mtaa wa Nzenge, kwenye barabara ya Chalinze. Kama unasumbuliwa na maradhi mbalimbali, karibu nipate kukuhudumia. Na kama una shida kwenye swala lako la mahusiano, na kukaribisha pia upate kuhudumiwa.
Nadhani kwa leo niishie hapo kwenye dawa hii ya mpapatiko. Tumia dawa hii ya mpapatiko uyapapatikie maisha mahusiano yako, upapatikiwe na watu kazini, upapatikiwe kwenye ndoa yako. Nashukuruni sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.